Kuna heshima kubwa ya kufanya vizuri kama taasisi kuliko kufanya vibaya. Twendeni, tunafahamiana. Pale ambapo utagundua kuna mmoja wetu yeye ana mtazamo tofauti, tumsaidieni kwa hekima na busara kumsaidia kubadilika. Lakini mwenyekiti, mimi wanasema hivi, yani walimu wangu wanawaambia kweli, pale tupo kwa ajili ya kazi za Watanzania. Hakuna haja sana ya kutengeneza maisha ya shida. Yaani wewe uwe shuleni una shida, ukifika kwako tena una shida. Ndio maana mimi ukinikuta mwenyekiti, amini mgeni rasmi wa leo, maisha ninayoishi na hawa walimu ni kama kaka wao. Yaani sitaki kuonyesha ile utofauti wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kuna namna tunaishi nao kwa maana ya misingi ya kuleta maendeleo kwenye shule yetu. Niwaombe tuendelee kuishi hivyo walimu. Tupo kwa ajili ya kusaidiana. Mlichokiona leo mgeni rasmi ni kidogo sana kwenye maisha yangu ya uongozi. Kuna shule nyingi Tanzania hii hawajawahi hata tu kupata ile sponsorship ya kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine kwa ufadhili wa mtu mmoja. Lakini sisi kwa sababu tumezoea kumuona Lakailo, ila alilolifanya tunaweza kusema si kawaida tu, kawaida, kawaida tu. Kwa hiyo yeye ni moyo wake. Mimi namuona huyu kama ana moyo fulani wa utoaji. Si kwa maana ya utajiri. Huyu ni mtu amebarikiwa moyo wa utoaji. Mimi kama mkuu wa shule kwa kweli nazidi kurudia tena na tena kumpongeza sana Lakailo kwa namna anavyotushika mkono. Lakini walimu niwaambie tu, huyu baba anataka matokeo. Mheshimiwa mwenyekiti uniruhusu, mgeni rasmi uniruhusu leo niseme. Baada ya matokeo ya kidato cha pili, nyewe wenzangu hamwezi kujua tu. Mimi kila siku niko pale na kaunda suti zangu. Naye akayaona kwenye mtandao, yalimuumiza. Lakini yeye hakuumia, isipokuwa kuna watu walipika story fulani hivi, wakaona kama hatufanyi kazi. Uona alivyo mwema, aliamua kutumia mafuta yake na muda wake. Akasema hapana, lazima nikamuone mkuu wa shule. Alikuja kwa busara kubwa, tukakaa ofisini. Anambia mwalimu, nasikia 1 2 3. Ikoje? Mimi nilichokifanya nikavuta mkeka kwenye simu nikamuonyesha matokeo. Akasema da, sina cha kusema bwana. Fanya kazi.